Yaani mama, hey, kaka asiponipa hela ya kutosha sitaki kuondoka. Yaani nakataa kabisa kuondoka.
Hey.
Nitamng'ang'ania mpaka anipe hela ya kutosha, ili nikifika tu kijijini cha kwanza kukomboa simu yangu.
No. We nao unachekesha kweli. Bado una mpango wa kurudi kijijini na shida kama hizi? Unajua kuna njaa, ukame, kila kitu ni shida. Hospitali shida, usafiri ndio usiseme. Aha. Mimi sijui ataniambia nini mpaka nirudi huko kijijini.
Yaani mama unanifurahisha kweli. Sasa unataka nini haswa? Au una mpango wa kulowea mjini hapa? Mbona sielewi mipango yako hiyo? Mimi hapana kwa kweli.
Sikiliza mwanangu, yaani mimi akitaka labda anipe fedha nzuri nirudi kijijini kaanzishe mradi wa kumwagilia.
Hmm.
Mm.
Wewe tena unapopenda vitu vizuri.
Umeona eh?
Kuelewa. Mama ona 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 ona. Ona. Hivi sio maeneo haya kweli?
Eh, ndio hapa hapa. Ndio maeneo haya haya.
Kaka. Eh.
Tumefika. Sema nini tulilowewa sana na mazungumzo.
Eh, hapa hapa hapo hapa hapo ndio.
Haya,
Uko studio.
asante Ema. Haya. Wewe twende bwana, choka mimi. Jambo mwanangu.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante.
Ah, wapi tena na mizigo?
Tunaenda kwa kaka Msolopa.
Ah, Msolopa ameshahama hapa siku nyingi sana, na mimi ndo ambaye naishi hapa kwa sasa.
Ah, huyu mtoto mbona hakutuambia sasa? Atakuwa amehamia wapi?
Ah, sifahamu kwa kweli alipohamia, kwa sababu ni siku nyingi sana.
Ah,
Na mmetokea wapi pengine?
Tumetokea Mwanza.
Mwanza asubuhi hii?
Ndio. Gari yetu iliharibikia Singida, ndio maana tumeingia asubuhi hii.
Na pengine wakati mko safarini mmejaribu kufanya mawasiliano naye?
Hapana.
Sasa nyinyi mko kwenye ulimwengu gani mama? Kutoka huku Mwanza mpaka hapa Dar amesafiri umbali mrefu bila mawasiliano, bila nini. Dunia ya leo. Na hizi ni nyumba za kupanga hizi. Mtu akai milele. Huyo anakaa anaondoka anaingia mwingine. Mjini ni bandika bandua, ukitoka mwenzio anaingia.
ni kweli babangu, ni matatizo.
Simu bei rahisi kweli kweli mpaka 18,000. Bado pia mnashindwa hilo.
Ni kweli mwanangu, lakini matatizo tu baba yametukuta.
Poleni.
Asante.
Tunaomba tusaidie simu yako walau tuweze kumpigia.
Mimi sina namba yake.
Lakini ninayo hii hapa.
Ndio wenyewe kweli.
Ndiyo hiyo baba.
Hii hapa.
Eh, baba. Mimi ni mama yako, nimeshafika Dar es Salaam. Lakini hapa tulipofika tumeambiwa umehama. Eh. Sawa baba. Haya baba.
Sawa, hakuna shida, waambie tu waje. Na itakuwa vizuri wamekuja wenyewe. Maana kila nikikwambia unipeleke kwa wazazi wako unanipa kalenda tu.
Ni kweli kabisa.
Itakuwa raha sana, maana niko likizo tu kwanza nimeanza, maana nitakuwa na muda mingi kwa kufahamiana nao.
Okay. Sawa.
Kwa hivyo unaenda kuwafuata au?
Ah, Jania, mbona una haraka sana?
Ndio, na haraka, maana mama aliyobakia kwangu ni mama yako wewe. Mamangu alifariki.
Sawa, usijali. Na nimeshaelekeza, nimeambia wachukue bajaji waje hapa. Sawa.
Changanya sana ukasema baba mama wala kutuambia.
Mama ilikuwa ghafla sana.
Ah.
Alafu nikajua siku nitawaambia. Karibuni sana.
Wakati mwingine usifanye hivyo, kupoteza mtu umebadilika mwanangu.
Ah, mama usijali. Karibuni sana.
Kwako kuzuri kweli.
Asante sana.
Jamani, mmeshafika. Karibuni.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, habari za
Nzuri tu.
Mama, huyu ni mke wangu mtarajiwa, ni mchumba wangu kwa sasa. Anaitwa Jania. Jania, yule ni mamangu mzazi na huyu ni mdogo wangu.
Nimefurahi kwa.
Nzuri kweli.
Sasa mama, mi kuna kazi kidogo ofisini nataka nikamalizie, alafu nitarudi. Leo nitawahi mapema sana kwa ajili yenu.
Asante baba.
Jania. Sawa, mtakuwa na Jania hapa nyumbani. Kila kitu na naamini kitakuwa sawa. Chochote mnachotaka mtamwambia yeye, sawa?
Haya baba.
Sawa. Okay mama, usijue na mimi zile story. Haya.
Mama, naomba nikawaonyeshe chumbani kwenu. Karibuni.
Haya, asante.
Mama, karibuni sana.
Haya, asante.
Karibuni mpumzike.
Asante.
Mkitaka chochote mtaniambia.
Nashukuru, asante.
Haya.
Haya. Mwanangu, kweli nimeamini Mungu. Oh. Maanake sikutegemea Msopa kama atakuwa na nyumba kama hii. Yaani hata sijui alifanya fanyaje mpaka akapata huu jumba. Yaani siamini, unajua, ninajiuliza toka nipoingia hapa ndani. Hii nyumba imekuwaje? Ama yani nashindwa hata kuelewa, unajua.
Mama, sikiliza nikwambie. Hii nyumba kaka Msopa hajajenga, kanunua. Siku hizi kuna manyumba na kuwepo kuwepo, yani mtu unauziwa kipande chako, kwa hiyo itakuwa kanunua. Umeona? Si umeona mamijengo yale makubwa makubwa. Sijui marafiki zake, mbona ndo marafiki zake sijui wazungu, mbona makubwa makubwa.
Umeona?
Kwa inawezekana kanunua. Ndio hivyo tunafurahia.
Basi atakuwa msiri huyu mtoto. Maanake ya mambo kayafanya kimya kimya. Hata sisi wazazi wake hatujui. Jamani, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu hapa alipofikia. Amepiga hatua mwanangu.
Ni kweli mama.
Na ninachotaka kukwambia, sirudi kijijini. Labda sijui aniambie nini ndo nitaondoka hapa. Kwa mali kama hizi. Hata. Na ninahakikisha huyu muhindi anang'oka hapa ndani. Atang'oka kilichomleta.
Mama, asante. Nimewaletea miswaki na dawa na mataulo kama mtahitaji tumia.
Aya, asante.
Okay, asante.
Lakini mimi na mswaki wangu wa mti sijaizoea ujue.
Haina shida.
Aya, asante.
Basi mkiwa tayari mtakuja chini tunywe chai pamoja, sawa eh?
Aya, asante.
Zangu. Sina hakika kama ametusikia, lakini atusikie, asitusikie, mimi sijali. Sijali kabisa, yani nguvu yangu atoke hapa ndani. Mwizi tu wale, Wahindi toka lini wakapenda ngozi nyeusi? Mwanangu, Wahindi toka lini wakawa na mapenzi sisi Waswahili kama sio wizi?
Mama, kwani hujapenda?
Kupenda nini? Nipende nini pale? Ile rangi ama kitu gani? Awe nenda zako huko. Na ninamfanyia mpango mwanangu kwa mchumba wake wa kijijini.
Hapo hapo. Sikiliza nikwambie mama. Yule mchumba wake na msoropa kijijini. Yaani mpaka tumkoboe ile ngozi, tumtoe magaga, apendeze. Hana hata nuru yule. Ila mimi na rafiki yangu huyo anaitwa Josephine. Kwanza ukimwona chombo, akifika mwenyewe utakubali.
Ndio nachokupendea mwanangu hapo tu.
Musa,
Naam boss.
hivi unajua hii kazi umefanya utumbo mtupu? Kama unataka kukua, huwezi kuendelea kufanya kazi ya kupumbavu kama hii. Hii kazi uliyofanya Musa ni utumbo na upumbavu mtupu.
Naomba unisamehe boss. Ni mambo tu ya kibinadamu yalinipitia nikajikuta nimefanya hiyo kazi chini ya kiwango. Nisamehe sana boss.
Mimi mpaka nimekaa kwenye cheo hiki nilipitia huko ambako umepitia wewe. Lakini kama ningekuwa nafanya utumbo ambao wewe unafanya leo, mimi leo nisingekuwa hapa nilipo. Sasa basi, hii kazi naomba uirudie na uifanye kwa makini sana, kwa sababu sipendi mazoea kwenye kazi.
Sawa boss.
Shika.
Asante sana boss kwa nafasi hii.
Natumaini mmeenjoy chai. Sijui mchana mtapenda niwaandalie chakula gani mama?
Chochote utakachojisikia.
Sio na wasiwasi. Chochote nitakawaandalia, sababu mnajua kupika vyakula vyote vya Kitanzania. Ugali, mlenda. Msifikirie labda nitawapikia vyakula vya Kihindi. Msijali mama, nitawapikia chakula kizuri tu. Acha niende sokoni mara moja. Kidawa, Kidawa. Njoo.
Abe mama.
Naomba waandalie wageni matunda na chochote watachotaka, mimi acha niende sokoni mara moja. Sawa?
Sawa mama.
Utakwendaje sasa na wakati gari umeondoka nayo mumeo?
Siku hizi unajua mambo yamebadilika sana mama. Unaita tu usafiri kwa mtandao na kuja na kupeleka kokote unapotaka kwenda.
Unahitaji sasa?
Usijali, nitakufundisha.
Sawa.
Baadaye kidogo mama.
Sawa. Jamani, hana mwanamke ana hata mvuto jamani. Mbele ya chezi, nyuma tikisiki, yani lipo kama gogo. Jamani. Yani ovyo isee. Bibi we, tusipoteze muda. Twende zetu chumbani tukapangie.
Sitaki nicheke yenyewe.
Mwinga mwinga utendo ye maimba kwa Bwana yongane ningepimo, kwa Bwana yongane ningepimo.
Ugali kuhulila mkulila. Mwinga mwinga ukengalia naye dada Bwana yongane ningepime. Bwana yongane ningepime.
Kidawa. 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 Kuna bonge la umbea leo. Yaani ukisikia ile umbea hilo. Yaani najua umbea wa leo utaufurahia Kidawa.
Ushamaliza kupasi nguo zote? Umezipanga kabatini? Au unakimbilia umbea tu na kazi zingine wasahau?
Kidawa, kwanza nisikilize, utaufurahia umbea na vile vile utakuvutia.
Sihitaji kusikia kitu chochote. Hayo huo umbea wako baki nao mwenyewe. Niko kabisa, yani sina mudi kabisa leo. Sawa? Usije ukasababisha nikakumwagia maji machafu.
Ha!
Ha, nini?
Yamekuwa hayo Kidawa?
Hivi hapa bajaji naipata wapi?
Sio mbali, ni hapo mbele tu. Mkitaka naweza kwenda nikawaitia au kama mnaweza mkaenda kusimama barabarani zikipita mkazisimamisha sawa.
Kwani mnaenda wapi?
Swali gani la unalotuuliza? Alafu wewe kama nani wa kutuuliza sisi maswali kama haya?
Samani.
Tena uwe na heshima, sisi ni zaidi ya huyo bosi wako.
Sikilizeni, sisi tunatoka. Na akija wewe muhindi wenu mwambieni tutarudi baadaye. Sawa?
Ndiyo tutamwambia, lakini tumwambie mmeenda wapi?
Fuata maelekezo.
Samani.
Unacheka nini?
Sabina, Sabina, naomba nisikize kitu kimoja.
Nini? Nini?
Hivi yule Tipwa Tipwa Tetema anaweza kuniuliza maswali ya kipuzi kama hayo mimi? Eh? Hivi anajua hii nyumba mali ya nani? Nyumba ni mali ya mtoto wangu mwenyewe. Na mshangaa kuja kuniuliza maswali kama tuko jela ama kama tuko wapi? Simuelewi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Haya mavazi tuliovaa mimi sifurahi nayo. Twende kwenye chumba cha yule muhindi nikachukue mavazi kwa sababu amenunua mtoto wangu na mimi nivae nipendeze kama yeye. Kwa sababu nguo anazonunua mtoto wangu ni mali yangu, natumia pesa ya mwanangu. Kuna ubaya mwanangu?
Hapana mama, hapana. Mama unataka kunifundisha mimi tabia mbaya?
Imeshakuwa tabia mbaya hii. Sabina, ina maana kuvaa nguo za mtoto wangu ni tabia mbaya? Ile ni mali ya mwanangu, hakuna ubaya wowote. Shida iko wapi? Na mimi pia na mamlaka eh? Naomba twende, tusipoteze muda.
Ah, mama sikiliza nikwambie. Mama, unawezaje kuingia chumbani kwa mwanao tena wa kiume?
Hivyo una akili timamu wewe? Una akili timamu na kuuliza? Hii ni mali yangu, mali ya mwanangu ni yangu. Kuna ubaya gani mimi nikiingia katika chumba cha mtoto wangu na kwenda kuchukua nguo za nani za mkeke kuvaa? Kuna ubaya gani? Shida iko wapi? Bwana, hebu acha ujinga, twende.
Mimi bwana mama, mimi bwana mama, hapana bwana mimi mama.
Wewe hebu twende bwana.
Mama sikiliza nikwambie, sasa mama akikuta wapi atajisikiaje?
Ajisikieje? Ajisikieje? Twende.
Mama, wewe
We mzima?
Mama, simu yangu.
Samahani baba.
Asante, usijali.
Samahani baba.
Usijali mama.
Nisamee sana mwanangu.
Usijali, usijali.
Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi za kwenu.
Maskini ya Mungu nzuri tu, ni bajaji nimechukua simu yake kwa ajili ya kupigia wewe. Da, nimejisahau nikatimka nayo katika bajaji.
Hapo hata kuiba mama.
Wamna bwana.
Waondoke.
Mama, wale watu wazima nitawazuiaje?
Ona sasa haijulikani wamekwenda wapi. Hapa mjini kwenyewe wageni wakipatwa na tatizo wanadhani mimi nitawaambia nini mtoto wao. Yaani Kidawa, umenipa mtihani kweli kweli.
Tuombe tu mama wasipate tatizo, warudi salama.
Kidawa, hapana. Mimi nachokuuliza, kwa nini hujanipigia simu walivyokuambia wanataka kuondoka?
Mama, samahani kwa kutokufanya hivyo, ila jua tu kwamba wale ni watu wazima afu wabishi kama nini.
Ehe. Mwambie kila kitu wala usimfiche. Ni wabishi hao mama. Alafu wana maneno ovyo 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 ovyo. Ehe, kingine nini umefanya? Mwambie bosi.
Wamefanya nini tena?
Mama, wameingia chumbani kwako, wamechukua nguo, wamevaa afu wameondoka.
Haina shida. Nguo yenyewe walizokuja nazo sio nzuri. Ngoja niende nikawachagulie nguo nyingine niwaongezee. Afoe Kidawa, naomba uniandalie viungo na kuja kupika mwenyewe, sawa?
Sawa mama. Cheki shule sura ilivyokushuka, utafikiri mjomba wa juzi. Mvulana ni mbea, utafikiri mwanamke. Sasa kinachokuchekesha nini? Nakuuliza, unakiona hiki?
Kidawa kisu hicho.
Unajua kazi yake?
Oh.
Sasa kama unajua ni kisu jikoni kinakuleta nini? Kinakuleta nini? Wewe si getini kazi yako. Kazi umbea, toka.
Kidawa mbona kwa hivyo rafiki yangu?
Wewe toka bwana.
Hmm?
Nichanganye.
Mimi nimeelewa bi mkubwa. Na kazi yenu nitaifanya. Kwa sababu kati ya kazi ambazo nimewahi kuzifanya ni kazi ndogo sana kwangu. Yaani kama kufunika na kufunua. Kwa hiyo kama hivi fresh. Nyinyi nendeni. Nitawapigia.
Hapo hapo. Shoga yangu sisi hatuna simu kabisa.
Unapotea dogo. Kweli vile nakwambia. Mimi nakwambia kila siku njoo mjini, wewe unakaja taksi mchatochi una bana. Nazingua unajua eh? Ngoja nimpigie bajaji ili awachukue nyinyi awapeleke. Bajaji wangu, sawa? Ili mimi nikiwa tayari nikitaka kuja basi atanileta kwa sasa atakuwa ameshapajua.
Hapo sawa sasa.
Niambie mzazi. Fresh. Haya, kuna ndugu zangu hapa njoo wachukue wapeleke sasa hivi.
Vipi huyu mwindi koko wenu amesharudi?
Una maana bosi Jania?
Rahasha. Ndio huyo huyo. Au kuna mwindi mwingine humu ndani?
Eh, amesharudi kwa jikoni anapika. Mimi ngoja niende nikaendelee na mafundi hapo nje. Baadaye. Samahani.
Mambo ni moto.
Makubwa kabisa moto. Anafanya kazi mpaka.
Mama jamani,
Wangenikuta polisi, maana hata sikutegemea uje kama ulikuwa wewe.
afadhali mmefika salama. Yaani nilikuwa na wasiwasi kweli.
Wasiwasi wani? Hivyo ukituangalia sisi unatuona sisi ni watoto wadogo.
Sina maana hiyo mama. Unajua na wasiwasi sababu nilikuwa sielewi mlikoenda, hata Msolopa angeniuliza ningeshindwa kumjibu. Isitoshe, sisi ni binadamu, lolote lingetokea.
Tulikwenda kwa rafiki yangu, nilisema naye muda mrefu sana. Ameolewa na tajiri mkubwa.
Hakuna shida, karibuni tena.
Asante.
Asante.
Yaani nilikuwa sijawaangalia vizuri, mmependeza sana na hayo magauni. Yalivyokaa mtadhani yalipimwa.
Asante.
Kuna nguo zingine nimeongezea huko chumbani kwenu. Mama, hizi fedha zitawasaidia siku mbili tatu kununua chochote, au kama mnataka kwenda sehemu, ila msiende sehemu bila kutuambia.
Asante.
Alafu chakula kiko tayari mama.
Wala usijali, tutakula baadaye. Kwa sasa tumeshiba.
Mama jamani, sasa nilikwambia naenda sokoni kununua chakula nije kupika.
Kwa chakula gani? Kwa hizo pilipili? Hivi toka lini Wahindi wakajua kupika? Eh? Nisikize nikwambie wewe mwanamke. Hizo pilipili zako kamlishe mumeo uliyempeleka India na wala sio sisi. Sawa?
Mama, hii ni ngozi tu. Mimi ni Mtanzania, najua kupika kila kitu.
Bwana wewe usitupigie kelele bwana. Chakula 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 chakula. Mama, mimi naona tuchanganye tu. Mtu wenzetu ndani. Hawa wengine kama wamechanganyikiwa.
Si chakula, kwa chakula gani?
Ubishi wako sasa huu. Yule mama na mwanaye hawana nia nzuri kabisa na huyu mama. Wewe ukitaka kuangalia hilo, wamefika leo asubuhi. Hali ya hewa imekwisha haribika. Utadhani kuna gari la maji taka linanyonya sehemu, afu sisi huku natuletea harufu.
Yaani nakwambia ndugu yangu hata sielewi. Yeye mwenyewe anashangaa sijui kwa nini mambo yanakuwa hivi. Yaani madam anatia huruma. Yaani mambo anayoyafanyia mwenyewe hajayazoea, hata sisi humu ndani kwetu mageni. Hatuelewi yani hata tunamsaidiaje yule mama.
Unashangaa. Ukisikia utamu wa mama mkwe ndio huo. Olewa uyaone.
Niolewe. Yaani mambo anayofanyiwa huyu mama hata hamu ya kuolewa ishatoka. Yaani siwezi.
Ah, Kidawa. Mimi siko hivyo.
We.
Kweli.
We.
Kweli Kidawa.
Wewe si wewe, kwani huyu anayefanyiwa na mume wake?
Bosi.
Kafungue sasa na wewe.
Kwani wewe nani? Mbona sikuelewi? Umetokea wapi? Kwani wewe nani? Mbona sikuelewi? Ha? Ndio, lakini mwenyewe alikuwa ameenda kazini.
Dada, humu ndani hatuvuti sigara dada yangu. Mbona unakuwa hivyo?
Mamake Msolopa yupo?
Ndio yupo, lakini yupo ndani. Mbona unashindwa kunielewa dada yangu? Humu ndani hatuvuti sigara.
Bro, kwani tunagombana? Nenda kamwite Mama Msolopa. Ambaye Josephine ameshafika.
Sawa, lakini
Hapa kama tulivyopanga. Unanielewa? Hapa ni kwako. Kuna mtu amekupola unataka kuparudisha.
Sawa, hapa ni kwangu, nataka kuparudisha. Lakini kila kitu kinakuwa na mwanzo. Naanzaje?
Hujui pa kuanzia?
Yes.
Leta simu yako nikuonyeshe pa kuanzia. Halo baba. Salama tu, lakini usalama wenyewe sio mzuri. Mke wako ni wa kunifukuza mimi kweli? Ni wa kuninyima chakula? Hata kisa sikijui mwanangu. Hivi hajui thamani ya mimi? Au hajui kama hii nyumba tunayokaa ni ya kwako? Mwanangu, sikutegemea. Mimi ni wa kunyanyasika mwanangu. Hivi kweli kabisa, yani siwezi mwanangu. Siwezi Msolopa, siwezi, bora niondoke. Bora niondoke, siwezi mateso haya. Yaani ndio. Niamini mamako unachokisema mwanangu, niamini. Ametufukuza kama mbwa. Hivi ninavyokuambia tuko hapa chini ya ngazi na mizigo yetu. Ndio mwanangu. Mjini mipango. Ah babu, napigania nyumba mwanangu bila kufanya hivyo tutafika. Hawezi kunisumbua sumbua eti wakati nyumba kajenga mwanangu alafu aniletee bla bla. Ah wewe, sikiza nikwambie we mtoto. Kachukue mizigo yetu. Anakuja. Hatukutajua ngazi.
Mama, we ni hatari. Ndio nini sasa hivi?
Changamka.
Wala usijali, limeisha hilo. Yaani limeisha.
Yaani nataka nimuonyeshe mchezo leo. Subiri mtaona leo mchezo jinsi unavyokwenda.
Changamka leo niingie.
Umeona?
Nikiingia hapa mtafurahi. Hapa mtakula mziki.
Utafurahi eh?
Hapa mtakula sijui nini.
Umeona eh?
Ninachotaka. Yaani hapa kila kitu.
Na ndio mwenyewe nimekupenda wewe kuoa. Ngozi tunafanana. Ile ngozi gani jamani?
Tabia tunaendana.
Mwanamke nisivyompenda jani ya mimi. Na akiondoka humu ndani mbona nitafanya sherehe? Tena ni kela.
Hilo mambo ni maneno.
Nakununulia.
Mama, kimetokea nini?
Msolopa mwanangu. Huyu mwanamke mtu mbaya sana. Kama unavyoniona hapa na mizigo yangu mimi ametufukuza twende wapi? Hivi mimi sina haki ya kukaa hapa mwanangu. Nakuuliza, sina haki mimi ya kukaa hapa? Na yote unataka wewe mwanangu.
Ilikuwaje kwani?
Sielewi, anatufukuza tu bila sababu yoyote. Ni chuki zake tu. Namshukuru binti ya watu maskini ya Mungu ndo ametuzuia akasema msubirieni nani? Msolopa msiondoke mama. Na hizo namba za simu unavyotuona tulizokupigia wewe ni yeye ametusaidia. Bila hivyo mimi ningekuwa wapi mwanangu na mji kama unavyojua.
Jadi yuko wapi?
Ipo ndani kaka.
Sawa, twendeni basi, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mama, twende ndani.
Siendi kokote. Siendi na kukwambia.
Ama twende ndani mama, sijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Dada, na asante sana, shukuru tusaidie. Mama, twende ndani. Kila kitu kitakuwa sawa mama, sawa. Usijali. Pole pole mama, usijali. Najua. Sawa, najua, sawa. Jenny, naomba niambie ukweli. Umewafanya nini wazazi wangu?
Trust me, sijawafanya chochote. Ila wao ndio wamenikosea na nimeshawasamehe. Sababu siwezi kuwahukumu. Anayehukumu ni Mungu pekee. Na nikiwahukumu wao ina maana nimekuhukumu wewe.
Sasa mbona mnanichanganya? Mama anasema wewe umewatukana na umewafukuza. Wewe unasema hujawafukuza na wewe ndio umekosea. Sasa ni muamini nani? Mbona mnanichanganya?
Jamani, mama kweli? Sidhani mama ana nia njema na mimi. Ila yote tuyaache. Mimi sijawafukuza. Solopa, unanijua mimi nilivyo? Yaani hata nikimwona mtu anaumia siwezi kumuona. Sasa unafikiria kufukuza wazazi wako ni kitu kirahisi?
Okay, fine. Jenny anakujua vizuri. Kama kweli ungekosa ungeniambia. Sasa basi, nakuomba twende ukaombe msamaha wazazi wangu ili kuondoa mzizi wa fitina.
Asante kwa kuniamini. Twende nikaombe msamaha.
Unajua maisha vitu kama hivyo.
Mama, nakuomba nisamehe kama nimekukwaza sehemu. Na napenda tuishi kwa amani na furaha kabisa. Yaani sina nia mbaya na wewe wala na Msolopa. Amini nampenda sana na naweza kuishi naye popote, hata kijijini kwenu.
Haya yote ya nini Msolopa? Wakati nishakwambia kwamba huyu mwanamke aondoke hapa ndani. Kwanza hana faida na wewe. Mimi naona anakunyonya tu.
Mama, kwa nini unanichukia kiasi hiki? Hivi nimekufanyia nini lakini?
Sitaki kukueleza. Hebu niache naongea na mwanangu.
Mama.
Mama nini?
Jenny. Jenny.
Unaenda wapi? Ina maana mimi unaniona sio bora, sio eh? Bora yule anayekupa uchizi. Tambua kwamba wewe ni mwanangu. Nimekuweka miezi 9 tumboni. Sasa kama unisikilizi mimi, unaona bora umkimbilie yule mbwa wako. Nenda. Ila baadaye sio tukalaumia mimi na wewe. Usije ukanilaumu kabisa. Tambua mimi ni mama, nina nafasi yangu na mwanangu kuongea na huyo ana nafasi yake. Lakini kwanza nisikize mimi nataka kukwambia nini. Uyatie haya makelele ninayokuambia sio sawa mama.
Najua una makosa mpenzi wangu. Lakini mimi ndio nipo katika wakati mgumu sana kwenye hili. Kwa sababu wewe una umuhimu wako katika maisha yangu na mamangu ana umuhimu wake katika maisha yangu.
Sijakulaumu Solopa.
Ila najiuliza mwenyewe kosa langu ni nini hadi mama yako ananichukia kiasi hiki. Yaani unaweza kumchukia mtu ambaye yani kiumbe humjui hata tabia zake.
Kwenye hili mimi na wewe ndio wachezaji wa hii game. Naomba uniachie mimi. Nipe siku chache nitalisolve tatizo na litakwisha.
Mama.
Kwa mama.
Yani this is too much for me. Sijawahi ku experience in my entire life.
Jenny, usijali. Funika kombe mwanadamu apite. Litaisha.
Sawa, nimekuelewa.
Mama, hivi unajua jana mimi sijaenda kudanga kwa ajili yako? Nimekaa tu hapa naona sielewi, nalala naamka. Mimi sijazoea maisha unajua.
Kudanga ndo nini sasa? Hebu acha kunichanganya bwana.
Nachomaanisha mama, mimi tangu jana sijafanya kazi. Sijaingiza hata shilingi 10. Na mimi maisha kukaa bila kuingiza hela siwezi. Nyinyi mmeniletea kazi, nimekuja lakini sielewi.
Kazi kitu gani bwana? Kwani kuna kwenda kufanya kazi unalipwa kiasi gani? Tofauti na takazokupa mtoto wangu. Wewe furahi maisha hapa ndani. Hapo sipalinganishi na kale kakishimo kako kapanya, sawa?
Dharau hizo bi mkubwa. Ulikuja na shida zako, nikazielewa. Na nikakubali kufanya kazi vizuri tu. Lakini kama sielewi nifanye nini? Kama kile changu kibanda cha panya, nyinyi ndio kijijini kwenu kuna nini? Wenyewe kumewashinda mmekimbilia mjini.
Basi jamani, tuachane na habari hizo. Huo ni wasiwasi wako tu. Unajua mchezo nimeshaucheza kwa 90%. Bado 10% tu. Umenielewa?
Wasiwasi ndo akili.
Hakuna mtoto wa kiume atakayempinga mama yake. Upo?
Mama.
Nakuja baba.
Shikamoo mama.
Marahaba za asubuhi.
Salama mmeamkaje?
Salama tu, kwema lakini.
Kwema kabisa. Sasa mama, hii hapa itawasaidia kwa matumizi madogo madogo.
Asante mwanangu. Lakini je, yule mwanamke umeshaongea naye ndio tuongee mimi na wewe jana?
Usijali mama, nitalifanyia kazi na nitalimaliza.
Tafadhali mwanangu, naomba mfukuze aondoke hapa. Sihitaji hata kumwona katika macho yangu. Umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa na usijali, nitalifanyia kazi.
Chonde baba. Naomba aondoke.
Haya mama. Sawa, kuwa na amani. Baadaye basi, acha kazi. Haya mama.
Mmeona? Hizi ni za matumizi ya leo tu. Kesho tutapatia nyingine. Nimekwambieni hapa pesa ipo na wakuzila ni sisi na wala sio yule muhindi. Na kushangaa wewe uliogopa mie sijui nini. Zani?
Sina shika tu mama na kabaraka.
Ndio kwa zako tena.
Ada.
Yaani hapa muhindi lazima aondoke.
Unajua sasa hivi tuna wageni, kwa hiyo tabia yako kuchelewesha chakula naomba iache, siipendi. Sawa?
Sawa.
Alafu sasa hivi mwenyewe niko likizo, kwa hiyo unajitahidi unawahi.
Sawa, nimekuelewa. Mbona huna furaha?
Nipo sawa, usijali.
Najua matatizo ulionayo, ila naamini yataisha. Maana kuna watu wengi wana matatizo makubwa zaidi yako, lakini wanavumilia na wana imani.
Wanafanya uvumilivu, ya mwisho wa siku yanaisha na maisha yanaendelea.
Nakuja. Kidawa, kama nilivyokuambia, sawa, zingatia.
Sawa.
Ndio mama.
Simama. Unajua thamani hivyo viti?
Jamani mama, tujaribu kuwa wastaarabu kidogo lakini
Hebu nawe kelele wewe.
Wewe na ustaarabu unaojua.
Sikiza wewe malaya wa Kihindi. Tumekaa mimi na watoto wangu kama familia. Kiufupi hatukuhitaji. Sawa? Yupo binti wa Kiafrika ambaye ana ngozi kama zetu. Ndio atakayemuoa mwanangu. Na sio wewe mbwa koko. Upo?
Mama, mimi naweza kuwa na ngozi ya rangi nyingine, lakini bado nina nafasi kuwa na mtoto wako.
Mtoto gani? Labda kama mama mwingine amemzaa Msolopa atakuoa wewe. Lakini kama mimi nimemzaa Msolopa, kamwe abadani hauwezi kukuoa mtu kama wewe. Upo mbwa koko?
Hivi we mwanamke mwenzangu, unaweza kunifanyia kitu kama hivi? Ujue iko siku na utafanyiwa hivi kama anavyofanyiwa mimi.
Sikiliza nikwambie wewe. Kila kitu kina wakati wake. Sawa? Wakati wako kwenye hii nyumba umekwisha. Sasa huu ni wakati wa Joseph. Huu ni utawala mpya.
Lakini mbona
Hakuna cha lakini. Ili kuonyesha kwamba mimi Josephine niko serious. Naomba panda juu, chukua kila kilicho chako, sepa.
siwezi kwenda?
Ufanyaje? Dada, nitakutoboa toboa. Umeshakutobolewa wewe?
Sawa sawa, hakuna shida, nimekuelewa.
Umeshakutobolewa? Ala! Lete simu. Lete simu zote.
Sina hata moja.
Lete. Aya, nyosha miguu. Faster! La, tunataniana. Mimi na mambo yangu unachanganya. Mimi nimeshapita kwenye maisha, sina rafiki, sina nini, sina nini. Nyosha miguu, changanya miguu, nenda kachukua chako sepa. Allah. We. Faster.
tujitanua sasa hivi.
Umeona katika nyumba ya mwanangu. Kwa nini silinge baba?
Limeisha hilo.
Ah, halo.
Faster. Huu utawala mwingine kama ni malaya, mimi sio malaya tangu mtoto. Twende wewe utakuwa wewe twende bana.
Jamani.
Nyanyua. Huu ni utawala wa Joseph, anaitwa Josephine mama. Sawa. Utaenda kufanya nini? Sepa.
Mama, mama. Naomba mama, unisamehe kama nimewakosea. Niko chini ya mguu wako mama.
Jose nini? Toa takataka nje.
Nitafanyia kila kitu mama. Mama hapana.
Beba begi lako sepa.
Utawala wako umeisha.
Moja.
Mama nisikilize, naomba. Wewe mwanamke una huruma vipi?
Babu, nisikilize. Au unaona kwenda
Yaani mwanamke vipi? Wewe unakuwa una huruma.
vipi haina chupi nenda bana? Wewe wewe unauliza kama nani?
Kwani umefanya nini bosi wangu?
Wewe nani unauliza nini humu ndani? Utawala wa bosi wako wa Kihindi umekwisha. Huu ni utawala mwingine wa Josephine. Panda kachukua kitu chako sasa. Nikiongea siongei mara mbili mimi. Mimi naongea mara mbili mimi.
Kwani kuna nini hapa?
Kuna maana firigisi niko kwa kula wewe.
Mbona bosi wangu analia, kuna nini?
Kwani kuhusu nini? Utawala mwingine maisha, panda juu kachukua kitu chako sasa.
Mbona kwa nini?
Panda juu bana sauti. Sitaki babu wewe. Allah. Jose. Hawajui mimi ni Joseph. Hawajui mimi ni nani. Nimetokea wapi na nafanya nini? This is Joseph. Utawala mwingine.
Usambaratisha.
Ushinda hii babu.
Tumemng'oa Mungu. Hongera Jose.
Ni kweli mimi ndo nilokuunganisha kwa Msolopa, Kwa ninavyomjua mimi, hawezi kufanya kitu chochote kibaya. Jania, kuwa na amani, shusha hasira. Hili jambo nitalifuatilia bila shida. Kila kitu kitakuwa kiko wazi.
Sina wasiwasi hata kidogo, ila roho inaniuma sana. Sijawahi kunitokea yani kukuta matatizo kama hii. Yaani napata matatizo haya.
Ukiwa unaishi hapa duniani, chochote kinaweza kukutokea. Unachotakiwa ni kumshukuru Mungu. Bado unaendelea kupumua.
Unajua ni ngumu kupretend hamna kitu kilichotokea wakati unajua tatizo ni kubwa.
Usilie kipenzi changu, niamini, kila kitu kitakuwa sawa. Kaa hapa tutafakari nini tunafanya.
Eh? Hey. Josephine, mbona? Oh. Josephine, mbona uko mbali?
Nafanya kazi nzito sana mama. Nataka kurelax.
Oh. Haya. Mm. Oh.
Na namfurahi wenyewe.
Eh.
Lakini boss, taarifa ya huyu mteja mama ndo anayo, kwa sababu mama mwenyewe ndo aliongea naye, na kama unavyofahamu kwamba mama tayari ameshaanza likizo yake.
Sawa. Mimi nitaongea naye. Leta document.
Sawa. Asante boss.
Haya, kamalizie nyingine sawa?
Sawa.
Mhm. Anamtafuta mke wake. Unaona? Wewe ikate afu izime kabisa. Vipi baba? Mbona upo hivyo?
Mama, mbona nimekuja nimekuta nyumba yote iko vagaranti. Sielewi nini kinaendelea humu ndani, yaani kuko hovyo hovyo. Mke wangu yuko wapi?
Mke wako amekuja muhindi mwenzie amemchukua na sijui alipokwenda.
Nini?
Hivi unajua nimepiga simu ya mke wangu imeita, baada ya hapo imekata. Nilipopiga tena ikawa haipatikani.
Kama nilivyokuambia yule sio mwanamke. Wewe bado unamng'ang'ania tu wa nini? Mwanamke huyu hapa wa Kiafrika Josephine atakufaa mwanangu.
Hi baby.
Bibi, wakati ndio usipoteze muda, changamka.
Nenda chap chap.
Baby.
Mwanangu, twende zetu tukalale, tuache na mazungumzo huko chumbani kwao.
Kweli mama, lakini unajua kuninogesha. Maana mipango unavyoiweza. La. Acha tukapumzike.
Najua kwenye kipindi kigumu sana ambacho nakipitia, ambacho hauelewi mwisho wake wala mwanzo wake. Na najua kuna mambo mengi sana unajiuliza kichwani kwako. Lakini yote kwa yote, I'm here for you. Na niko tayari kwa lolote.
Hauna kazi ya kufanya.
Darling, hii ndio kazi ambayo imenileta hapa. Na hii ndio kazi yangu.
Naomba utoe mkono wako haraka kabla sijakuvuruga. Please.
Hivi, mbona uko humble wakati mimi niko hapa kwa ajili ya kukufariji?
Nitakuwa humble kwa mwanamke wangu ambaye nampenda, Jania. Siwezi kuwa humble kwa mwanamke kama wewe, mdangaji.
Kwa ina maana Jane amekuchanganya kiasi gani?
Jania ni mstaarabu, mpole, lakini nahisi kabisa Mungu amemleta kwa ajili yangu.
Sikiliza, usikaribishe maisha. Inawezekana mimi nadanga kwa sababu sijapata kunituliza, lakini ukinituliza sintaweza tena kufanya kitu kama hicho. Please.
Tafadhali naomba ondoka. Toka nje! Toka, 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 toka. Toka, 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 toka.
I love you. I love you.
Vipi? Kuna nini?
Mama, mimi na mwanao nampenda sana mwendo wake. Hawezi kunipenda mimi wala hawezi kuwa na mimi.
Hebu tulia kwanza. Tuambie nini kimetokea.
Sabina, nimejaribu sana kumbembeleza kakako. Nimefanya kila kitu hadi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini alichonifanyia, yani amenikwida hapa. Hivi ninavyoongea kifua chote kinaniuma.
Usijali. Hizo ni hasira za mwanzo tu. Yule ni staki nataka. Namjua sana mwanangu. Mimi nachokuomba, hebu kaa na mimi ndani ya wiki hizo mbili. Mimi na imani atabadilika tu.
Ni kweli kabisa. Mimi ninamfahamu sana kaka Msolopa. Ni mtu wa kuvurugwa vurugwa sana. Hivyo jaribu kukaa hizi wiki mbili na imani atakuelewa tu.
Sabina, wewe umekuwa rafiki yangu tangu tuko shule ya msingi. Unanijua kabisa kwamba mimi Josephine siwezi kuhimili mambo ya kona kona. Mimi niko hivi. Mambo ya kushoto kulia kushoto kulia siyawezi. Sawa? Ili mama naona kabisa limenishinda na siwezi kuliendeleza. Sio kama mnanielewa. I'm tired.
Karibu.
Habari za hapa?
Nzuri, nikusaidie nini?
Mimi ni mjumbe wa eneo hili, naitwa Juma. Namuulizia Bwana Msolopa, sijui nimemkuta.
Ah, hayupo. Labda nikajaribu kumwangalia angalia.
Binti, acha mambo hayo. Mimi najua yupo kwa kuwa gari yake nimeiona sasa hivi hapo nje.
Ah, kwani ulikuwa na shida naye gani?
Kuna jambo la muhimu sana nataka kuongea naye.
Okay, labda nikajaribu kumwangalia.
Ah, sawa. Jania, ingia.
Umuita kufuata nini hapa?
Hebu tulia kwanza.
Siwezi kutulia. Ninaomba utoke.
Hatoki mtu hapa. Hapa hatoki mtu. Jania.
Kijana, naomba utulie kwanza. Kwa kuwa mimi mjumbe nimeshafika, kila kitu kitakaa sawa.
Aha. Kwa hiyo baada ya kufanya uchafu wako usiku mzima wa jana, ukawa ni vyema leo uje na mjumbe ili uweze kusolve tatizo hapa, si ndio?
Sio hivyo Msolopa, mbona unakuwa hivyo lakini?
Kijana wangu, naomba ukae ili na sisi wengine tukae tuongee kilichonileta hapa. Na baada ya hapa wewe na mwenzio mtaongea mambo yenu faragha. Eh? Mzee Ravji wakati ananunua hii apartment, mimi nilikuwa shahidi. Na hata kwa bahati mbaya alipofariki katika ajali, yeye na mke wake walimwachia mali zao zote binti yao kipenzi, mtoto wao wa pekee, mali zote pamoja na maduka, makampuni na vinginevyo. Kilichonishangaza na kunisikitisha ni kufukuzwa huyu binti katika nyumba yake mwenyewe, tena na kumtolea bisibisi. Nikajiuliza, tatizo hasa nini? Jambo hili lilitushangaza sana, lakini nikaona si vyema kwenda kuchukua polisi, kwa kuwa mimi kama mjumbe niliona jambo hili ni dogo, nina uwezo wa kulishughulikia. Uzuri huyu binti alikuja kwangu akiwa na nyaraka zote za umiliki wa mali.
Lakini baba, ninavyojua mimi nyumba ni ya mwanangu na gari ni lake.
Mama, jambo usilolijua ni bora ungenyamaza.
Mama, labda nikwambie kitu kimoja. Wakati mwanao anapokelewa hapa, sisi tumemuona. Na huyu binti hakusita kumleta kwangu kama mjumbe kuja kunitaarifu kwamba kuna mchumba wake anakuja kuishi naye hapa. Namshukuru sana huyu binti kwa kufuata sheria. Safi sana mama. Kwa hiyo tunashangaa hizi taarifa umezipata wapi kama hii nyumba na mali ni za mtoto wako?
Hivi baba, hivi ni kweli nyumba sio yako?
Ndiyo mama.
Sasa nikiwa kama mjumbe na mtetezi wa haki ya kaya hii, ninawaomba kwa usalama wenu, tena kistaarabu, Muondoke na mumwachie huyu binti nyumba yake. La sivyo nitapiga simu moja tu polisi waje kuwatoa. Na tena sio kuwatoa, kuja kuwakamata kwa kitendo mnachotaka kukifanya ni kitendo cha kihalifu.
Mama, unakwenda wapi sasa?
Mama, maliza tu na watu wako.
Wewe dada, naomba simu yangu.
Kumbe hadi simu yake mlimnyang'anya. Nadhani sina haja ya kurudia niliyoyaongea, sababu nisije nikaleta tatizo ikazua chuki hapa.
Jania, naomba unisamehe kwa niaba ya familia yangu.
Ni kweli kabisa Msolopa, hata mimi kwangu mapenzi yako yako pale pale, na sidhani umenikosea chochote hadi unanipigia magoti, ila nataka nikuambie jambo moja. Mara nyingi mahusiano yanavunjika kutokana na ndugu. Nawapa pongezi sababu wamefanyikiwa.
Jania, unajua wapi ulikonitoa kwenye maisha yangu? Unajua mambo mangapi ambayo umenifanyia? Unifukuza hapa, mimi nitaenda wapi Jania?
Solopa, wewe na familia yako mmenifanya niingie kwenye matatizo makubwa kwa muda fupi sana ambayo sijawahi kukutana nayo. Sawa, ni ndugu yako, lakini tayari wameweka doa kwenye mahusiano yetu, na sidhani naweza kuwa na wewe tena.
Jania, ukiona mpaka mwanaume ameamua kupiga magoti na kukiri kosa ambalo yeye hajafanya, ujue maji yako shingoni. Ukinifukuza nitaenda wapi Jania? Ofisi ni yako, nyumbani yako, familia yangu ilikuwa haijui. Please. Jania, naomba unisamehe.
Kwa amani, na kuomba kwa sasa uniache uhuru. Kwa sasa na wewe uende kawe na familia yako. Kwa kifupi, ninaomba nikutakie maisha mema huku utakapokwenda.
Jania, mimi nitaenda wapi hapa ishafika? Siwezi kwenda kokote Jania. Jania, naweza kuambia ndugu zangu wakaondoka, lakini nitabaki hapa. Sina pa kwenda mimi.